Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na dhambi wakati mwingine Biblia inasema, ikitoa mfano wa mtu anayeweza kupanda magugu, akasema ilipokuwa usiku wamelala, akaenda akapanda magugu, kwamba ni kitu kisichofaa, kisichokuwa na thamani, kisicholeta matokeo mazuri. Dhambi inamtenga Yesu na Mungu. Swali, je, angekuwa si mwana wa Mungu, maana yake ni nini? Maisha ya mtu asiyekuwa na hatia yamekatishwa. Hata leo dunia inakufa kwenye vifo vya aina tofauti. Kuna kifo kimoja kimeingia tayari. Kipo. Tunasikia habari za wasagaji, tunasikia habari ya watu wa jinsia moja, habari za mashoga. Kifo. Na ninyi Wakristo mkiona hivyo muone hiko ni kifo. Kifo tayari. Dhambi mshahara wake ni kifo. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Ubaya wake wa kwanza kibiblia, na ninyi Wakristo lazima muwe Wakristo kweli, lazima mzungumze kweli. Kibiblia maana yake unapingana na Mungu. Hakuumba hivyo, hakuelekeza hivyo. Na wale wanaosoma habari ya ndoa wanajua si ya mwanadamu, ni ya Mungu. Kwa hiyo tunapokwenda kinyume, automatic tunakwenda kinyume na neno la Mungu. Yaani tunamwambia Mungu hapana, sio hivyo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.